Hizi ni ladha za mkasa.
Kwanza, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa mara ya kwanza nikitangaza kupitia ukurasa wangu, nimeona kwenye ngumi kuna hela, kwenye ngumi kuna hela, kwa sababu nimeona manguli wa ngumi kina Francis Cheka kina nani wamepambana kufanya mchezo wa ngumi kwa juu, lakini baada ya kuingia watu wengine sasa watoto wa Tanga wanaanza kuleta mipasho kwenye ngumi. Nikasema kwa nini nisichukue hii opportunity? Sasa wakati wao wamekaa wamejiongeza kuanza kurushiana maneno huko, kurudisha taarabu kwenye mtandao, mimi nikasema nitumie opportunity. Ni kawaida yangu mimi kwenye hela au kutumia opportunity. Nikatangaza, nikawatafuta wadau, nikaambia niko tayari kuingia kwenye ngumi rasmi, na niliwapoint watu watatu, niliomba kuja nao watu watatu, watu watatu ambao wote wameingia kwenye changamoto. Mmoja niliomba kupigana na Mapua ambaye alipigwa na swaiba wangu akasema ameshikwa tu akadanganya amepigwa, nikataka kumpiga kweli. Pili nikamtafuta Madebe anamnyanyasa mkewe na kumdhalisha, nikasema huyu anatakiwa kupigwa adabu, adabu unampa kwenye ulingo, sababu ukimpiga nje ya ulingo unashtakiwa. Sasa ili kuokoa wanawake wanaopitia changamoto, nikasema nitampiga ulingoni, na nimeomba nimepata. Watatu walikuwa ni mtoto wa comedy mwenziwe, unamjua yule anaitwa nini nani? Lakini bahati imeangukia kwa Madebe. Na kwenda kumpiga Madebe kwa sababu tatu. Kwanza niwatambulishe watu waliokuwa kwenye tasnia ya ngumi, kwa mimi ngumi naijua. Asili yangu mimi Kigoma, lakini nikakulia Morogoro. Historia ya Morogoro kwenye ngumi nani asijua? Kina Francis Cheka, kina nani asijua Morogoro? Pale niko pale, kwa hiyo naenda kuonyesha uwezo wangu kwa mara ya kwanza, na Watanzania mnipokee. Mimi ni bondia DC Mwijaku rasmi. Na promoter, ukipata chance yote nyingine niweke mtu yoyote, yani ningetamani mniweke na ule nani ule wa Tanga, anaitwa nani? Sio mtoto mdogo kabisa, na unamuona mchezo wake wa kawaida kabisa. Mwakinyo hawezi kunua she, pumzi yake ikifika, akifika raundi ya 5 anakata upepo, miguu inalegea. Sasa mimi kwa sababu navuta upepo, unavuta upepo, ukifika raundi unaiachia. Mimi nimeingia kwenye ngumi rasmi, ndugu zangu, mnipokee wa Tanzania. Azam, nyinyi ndio manguli kwenye ngumi, mmefanya mchezo wa ngumi upendwe, wakati wenu kunibeba. Mimi nina tunu, hakuna kitu nilichofanya kijafanikiwa kwenye maisha yangu. Mimi hapa niliintroduce uchawa, watu wote wanafanikiwa uchawa, na mimi nikaonyesha kuwa uchawa unalipa. Nimejenga jumba la bilioni 1.3. Sasa nakwenda kujenga nyumba nyingine kupitia ngumi, nakwenda kupigana. Na mimi niwaambie, niitangaze serikali, kwenye ngumi nitakaweza kupigana, tegemeeni umauti wa watu uwanjani, kwa sababu mimi kawaida natoka Kigoma, na sasa hivi nilikuwa nafanya final touch za mazoezi ya asubuhi. Ukiona nimetoa left left hook inaitwa left hook, nikiitoa kaa mbali. Naomba mje tarehe 1 muone uwezo wangu. Kuna watu wengine wanasema oh, maneno mdomo, na watu wengi wanajua mimi ni tepetepe. Sasa ili kudhibitisha hilo, tukutane pale warehouse tarehe 1. Naomba game yangu hii mapema sana, game yangu hii mapema, nimalize shughuli, nifanye vitu vingine, nifanye vitu vingine na kwenda kuandika historia. Mabibi na mabwana, mimi ni bondia DC na kwenda kupigana na Madebe, full stop. Yeyote anaweza uwezo, yes. Yeyote anaweza kupigana, anatafuta ulingo, promoter huyu hapa, weka hela, tunapigana. Hakuna kitu nilichokifanya kasoro kuwa nje ya uwanja na kwenda kuua ndani ya uwanja. Madebe, salamu zikufikie. Umezoea kuwanyanyasa wanawake, kuwakimbia wanawake, kuwapa maisha magumu wanawake, na kwenda kukuadhibu kwa maumivu ya wanawake kwenye ulingo. Tarehe 3.
Unahisi kwa nini mshindani mwenzio amekukimbia? Yule
Of course Mapua amenikimbia kwa sababu anajua mazoezi yangu. Sasa tunasafiri naye mimi, anaona ninavyomtingiaga vifua tukiwa kwenye nchi za watu. Lakini pia nimetaka asiwepo kwa sababu simpendi. Ni mtu ambaye anaharibu maisha ya watu, anaharibu maisha ya msanii wa watu mkubwa Harmonize. Ni msanii anategemewa duniani, unakwenda kumchafua kwa ujinga wako. Kwa hiyo nimeona nikipigana naye nitatia hasira, nitamuumiza, maana sio kumuua, kumkatakata. Sisi watu wa Kigoma tunasema ngekemngani, ngekemngani, waviankuru, wandomo, wamukeye, wamukekeye. Unaona maana yake hiyo? Na kwenda kumaliza, na kwenda kuvunja kila kitu. Huyu Madebe atakuwa mfano, na nimwambie tu Mapua, salamu zimfikie. Mimi ndio DC, naanzisha kila kitu, na wao watoke kwenye uchao waje kwenye ngumi. Nyinyi wakati wenu, wewe rudi kwenye Bongo Movie, wewe rudi kwenye comedy, rudi kama unafanya kitu gani? Niacheni ngumi mwenyewe nimeshaipokea.
Maswali kwa Mwijaku.
Ambayo mlikuwa mmeitoa kwamba Mwijaku angepigana whether na Doto Magari au Baba Levo, lakini leo amewekwa Madebe.
Wameogopa. Sasa wameogopa. Bado walibidi waekee na mtu laini kama Mlela. Au huyu hapa. Wameambiwa anaweka Mwijaku, kila mtu akaanza heka heka za Mwijaku. Kwanza angalia tu heka heka zangu ninazofanya. Sijawahi kupumzika kwenye maisha yangu. Nalala masaa 4. Alafu mazoezi ninayofanya hapa. Ule mwalimu kaka, njoo saa jioni hapo uone mazoezi ninayofanya. Hata ingekuwa mimi nisingekubali. Unapiga na Mwijaku pumzi, anavuta pumzi. Pumzi ya moto unatoa. Lazima uogope, kashikwa shingo tu kaenda Muhimbili.
Swali la msingi.
Yule Doto yule kakalia mdomo, hana pa kuishi. Hajulikani yuko mbinguni au ardhini. Ni mtu ambaye waovu alikuwa mwizi, alifungwa. Unaletea mwizi alofungwa, nitakupiga nikupoteze. Mtu alikuwa anajihusisha madawa kulevya, unataka kuniletea mimi? Alifungwa, unaleta mimi. Ningempiga kwa hasira kwanza ya kuwaibia watu, ningempiga kwa hasira ya kuongeaongea kwake ovyo. Huyu mapua mnajua kilichopotea. Ana tumbo kama pakacha, angeweza kupigana mimi? Jamani, lazima mweke respect. Eh? Sasa angesaini. Mbona kakimbia? Na kaekewa milioni 30, mbona kakimbia?
Kuonyesha mfano namna gani
Wewe njoo tarehe 1 utajua.
Swali langu ni kwamba hapa kuna Mwijaku, hapa kuna Madebe Lidai. Katika fakti mojawapo kwenye ngumi lazima tuangalie weight.
Eh.
Kwenye macho ya kawaida kwamba Mwijaku anaweza kuwa ni mzito zaidi ya Madebe Lidai.
Nimepunguza, njoo nipime. Njoo siku tutakopima weight, nimepunguza. Wewe unaona kila napunguza weight hapa. Wiki ya tatu hii napunguza. Kwa sababu hata mapua nilikuwa nimemzidi weight. Napunguza. Kwa sababu nimeambiwa ni mwalimu anasema itakuwa 65, si ndio? Kama ya Madebe. Sasa hivi nipo 60, 66, bado moja naitoa tu hiyo.
Swali ni kwamba ikitokea ukampiga Madebe watu hawezi kuhisi labda umemuonea.
Ah, sio useme nimemwonea. Alisaini, anajua anaenda kupigana na mtu ambaye anaijua ngumi. Useme nimemwonea. Ule mchezo umekuja pale na ule pale nataka nilikuwa namtamani kwa sababu nataka nimwadabishe. Alikuwa anawadhalilisha wanawake na kuwaumiza. Kuja kumtembeza mwanamke. Alafu kwa sababu sheria unaijua basi unamnyanyasa. Sasa pale nimewambia wanawake wote walionyanyasika na Madebe, njooni muigiza na wanyanyasa na kwenda kumwadhibu kwenye ulingo kulipa fidia zenu.
Kwa maana hiyo DC, tukisalia kwa Madebe, umedeclare moja kwa moja kwamba wewe sasa ni mtetezi rasmi wa wanawake.
Kabisa.
Na vipi akikuvunja sasa?
Hawezi. She natoka Kigoma, akinishinda kawaida na loga. Na uzunguka uwanja nani ule kauli mara 7. Najua Kigoma sifa Kigoma. Unatujua na tarehe 1.
Kwa umejipanga pande zote.
Pande zote. Kwa nini ufikiri nimechelewa hapa? Kuna mchanga nimemwaga hapa.
Sasa umegusia hapo Hassan Mwakinyo kwamba raundi 5 magoti yanakuwa yamechoka.
Si anaonekana game gap tunamuona vile. Alafu bondia aongei, mwangalie wa Morogoro anaitwa nani? Twakiduku haongei, bondia hutaki kuongea sana, bondia vitendo. Umeona mimi sasa hivi naongea sana, nimeacha kuongea naanza vitendo.
Kwa maana wewe sio bondia.
Mimi rasmi nishaingia kwenye bondia sasa, kwani bondia kutoa?
Na wewe unaongea.
Nishasajiliwa, nishaingia rasmi, unataka nifanye nini?
Kwa madhaifu ya Mwakinyo ni nini?
Udhaifu wa Mwakinyo, anaacha kufanya mazoezi, anaongea sana. Yeye hata akiwa mazoezini anaongea. Ana ushauri. Alafu mwanaume ukiongea nyooka. Sio sijui kuti kavu linaanguka hina nyeupe. Maana yake nini sasa? Unatushughulisha sisi wanawake ndio unaona. Wewe sema wewe nakuchukia, wewe sikupendi. Na kwa nini kani block? Muulizeni kwa nini kani block? Ananiogopa kwa sababu nilimpiga na maneno alafu nikadai nitakupiga kokote nitakukuta, kani block.
Hassan Mwakinyo.
Tarehe 1 aangalie fight yangu afu ajilinganishe yeye na mimi. Humu yeye raundi ya 5 akifika mwangalie huko kwenye miguu. Nyie mfuatilie ngumi mnaangalia tu usoni. Angalia humu. Hii anakuwa analegea kachoka huko.
Yake nini ya Kigoma?
Mazoezi, kupanda milima. Kumbuka nimezaliwa ziwani mimi, kuogelea ni sehemu yangu ya maisha. Naingia kwenye ngumi rasmi. Lolote niko tayari kufa kwenye ulingo, lakini siwezi kubali kupigwa.
DC Mwijaku.
Naam.
Umetuambia sasa rasmi umeingia kwenye ngumi, kwa maana ulikuwa unazifuatilia ngumi na unazijua ngumi zilivyo.
Kabisa.
Ukiachana na mapambano yenu ambayo itakuwa ni sehemu ya burudani ya siku hiyo, lakini pambano kubwa ni Selemani Kidunda. Anasema na theme ya pambano hili ni kisasi cha nchi, kwa sababu bondia anayepigana naye alishapigana na Twaha Kiduku akampiga. Ukipata dakika moja ya kuzungumza na Selemani Kidunda, unaweza kumwambia nini kwa faida ya nchi?
Avute kwanza pumzi ndani, afu hesabu akaunti 1 mpaka 10. Akiwa anaingia uwanjani, iko cha kumwambia. Hiyo ni technique. Afu cha kumwambia ndugu yangu nikwambie. Sehemu ya kulipa kisasi maana yake unaenda kuonyesha uzalendo. Kama unakwenda kuonyesha uzalendo, tuthibitishie kuwa uko bora. Fanya mazoezi. Mengine tuachie sisi Watanzania pale tutakapokuwa ndani ya uwanja, watakaopiga kelele, watakaoshangilia, tuachie sisi. Kikubwa wewe fanya mazoezi, ila zingatia uzalendo kwanza. Tuheshimishe, kwa sababu ndugu yangu alishindwa kutuheshimisha. Tuheshimishe, hatutaki ushindi wa pointi. Mimi nitakapoenda kupigana sitapigana kwa pointi mje mpate sababu kasa kapendewa. Mimi napiga KO.
Yaani raundi yangu ya tano, naomba raundi 12. Raundi 12. Raundi yangu ya tano, kwa sababu siwezi kupiga raundi ya kwanza nikawa nimwadhulumu pesa zao. Nataka wa enjoy fight. Enjoy fight ninavyozikwepa vile mnaona, mnapata viclip wewe, mnapata clip. Hapa nikimtania narudi. Alafu raundi ya tano namaliza show. Nitakuwa mshapata clip za kutosha. Sio mtu unampiga raundi ya kwanza. Sasa mimi naweza kumpiga mtu raundi ya kwanza, lakini niwaombe nitakwenda mpaka raundi ya tano.